Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuchagua Sifa Online TV. Asante kwa kunichagua mimi hapa katika kiganja chako uweze kupata full interview ambazo zinakujia hapo ulipo. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku ya kufanya wewe ufurahi, siku ya kufanya utabasamu, siku ya kuambia marafiki zako kwamba muda mrefu sana ulikuwa ukisubiri, basi tumewadia na unatakiwa uone hiki tunachotaka kufanya hapa hivi. Kwa majina naitwa Wenceslaus John Machibya ama Wency Machibya, ambaye nitakuongozea kipindi hiki cha Sanaa and Spotlight kwa siku ya leo bana. Leo nitakuwa na wadada wawili ambao wanafanya sanaa, wanafanya comedy, na wengine wanafanya serious. Vyote utavisikia kupitia wao hapo. Kwa hiyo usitoke mbali na simu yako, kaa karibu nasi, usiache kuambia washikaji wako wa karibu bana, karibuni mtazame show ya filamu ya Sanaa and Spotlight. Basi kitu kingine bana cha kukumbusha wewe hapo, usiache kusubscribe, like, share na comment. Comment yako itatufanya sisi hapa turizike, na next week nitasoma comment zote ambazo utazituma kupitia hii channel yetu ya YouTube ya Sifa Online TV. Asante sana. Okay, basi kama nilivyokuambia kwamba niko na wadada wawili wanaofanya comedy, ni wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wanajituma sana. Basi leo utaenda kujua kitu gani wanajishughulisha nacho na sanaa wanafanya vipi, na itaka kuwapata unawapata vipi, ukitaka washiriki katika filamu yako unawapata vipi. Basi kaa karibu nami, kaa karibu nao, tega sikio lako, kuwa karibu na simu yako kupata stori nzima ya hawa wageni nilionao siku ya leo. Mkono wangu wa kushoto niko na dada, mkono wangu wa kulia niko na dada, ila kwa siku ya leo nataka nianze na mkono wangu wa kushoto. Mambo vipi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Mbona kama umepoa sana,
Hapana, niko shy.
au sio?
Yes.
Okay, karibu sana katika studio zetu za Sifa Online TV.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri pia nafurahi kuwa hapa kwa siku ya leo. Japo ni ghafla, lakini najisikia happy.
Na mimi furaha yangu ni kukuona uko hapa, na napenda sana kuwaonyesha watu vitu ambavyo mnavifanya.
Mhm. Yes.
Unajua kizuri ni wewe kuwa hapa, manake una share na watu wengine ambao wako mbali, wanakutazama mikoa tofauti tofauti, wanakutazama kupitia YouTube. So waambie leo kwamba furaha ulionayo waonyeshe, na waonyeshe kitu gani ambacho unakifanya.
Mm. Yes.
Upande wangu wa kulia, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Kwa kweli najisikia furaha sana kuwa hapa hivi.
Karibu sana.
Asante, kwanza namshukuru Mungu sana.
Majina yako matatu.
Majina yangu matatu naitwa Lydia Mtei Gerson. Kwa majina ya sanaa naitwa Maslobe.
Majina yako matatu?
Kwa majina yangu matatu naitwa Violet Cyril Mseke, kwa jina la sanaa natumia kama Miss Let.
Kwanza naanza na wewe hapo. Sanaa umeanza muda gani?
Sanaa nimeanza mwaka jana, ndo nilianza kufanya sanaa. I mean, huu ni mwaka wangu wa pili nikiwa nafanya sanaa. Na namshukuru Mungu sana kwa kuwa nimekutana na watu wengi wakanishawishi kuingia kwenye hichi kitu, na mimi pia nikaona isiwe, nikaamua kuingia.
Okay, so hauna muda mrefu sana kwenye sanaa.
Hapana, sina muda mrefu.
Okay. Na upande wangu Leti, una muda gani katika sanaa?
Yes. Sanaa sijaanza muda mrefu, nimeanza mwaka huu 2026.
Kwa nini umeichagua sanaa?
Kitu kilichonivutia mpaka kuingia kwenye sanaa, kwanza na kipaji cha kuingia kwenye sanaa. So nikaona niingie kwenye sanaa kwa sababu kuna vitu pia naweza nikafundisha jamii nikiingia kwenye sanaa, yaani jamii niliyotoka ya mimi hapa. Yes.
Okay. Ni filamu ngapi ulishawahi kufanya, Miss Lobe?
Sijawahi kufanya filamu nyingi, ila huwa najihusisha na kufanya challenge mbalimbali kwenye TikTok na YouTube. Lakini kuhusu swala la kufanya filamu nimefanya mwaka huu, ndo nimeingia rasmi kabisa kwenye kurekodi filamu.
Okay.
Na filamu kama so mbili tatu hivi. Ya kwanza kabisa ikiwa nimecheza kama mke wa Masai. Nimecheza kama mke wa Masai. Hiyo ndo filamu yangu ambayo ni ya kwanza kabisa kutoka.
Okay, umenikumbusha kitu kimoja. Nimepita mtaani, unajua ile clip yako imeenda viral sana. Wanauliza kwamba wewe ni mke halali wa Masai au ni kwenye clip tu?
Ukweli kwamba mimi sio mke wa Masai, ni kwenye masuala ya kazi tu. Yule mimi sio mume wangu, anasimama kuwa kama bro wangu. Yaani ni kaka yangu kwa kazi na kwa mambo mengi sana.
Kuna watu nimekutana nao mtaani bwana, wanasema wanataka kujua hivi yule dada ni mke wa Masai kweli au kuna sintofahamu? Nikasema basi kupata majibu yote hayo lazima nikutafute tufanye interview. Kwa hili jibu hapo atakuwa amelipata. I say kuna kitu kimoja mmekisikia kwamba Maslobe sio mke wa Masai, kwa hiyo ni mke kwenye kazi. Ni kama kaka, ni kama mshauri wake, ni kama mtu ambaye anamnyanyua katika filamu. So shout out sana kwako wewe hapo Masai. Masai bana, umefanya jukumu mzuri sana la kumsupport huyu dada. So asante sana kwa hilo. Na mimi kwako wewe Lady, unawaasa nini wasanii wachanga?
Wasanii wachanga na washauri kwamba wasikate tamaa, kama wanania kufanya kitu, wanaona kabisa kazi hii wanaiweza ya sanaa, basi wanaweza wakacheza vizuri, wakajitia moyo, waperform vizuri kabisa. Yaani wawe na ujasiri tu.
Oh, sawa sawa. Mara ya kwanza kukaa katika kamera ulijisikia vipi?
Nisiwe mwongo na nisiwe kusema kitu ambacho hakifai. Ukweli kwa mara yangu ya kwanza kidogo iliniwia ugumu, lakini ikanibidi kuzoea kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Ila namshukuru Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuperform vizuri, naimarika, naweza kumanage hata kukaa kwenye kamera mbele.
Okay.
So namshukuru Mungu sana.
Unatamani nini kwenye maisha yako kiujumla?
Natamani nifike mbali kama walivyofika wasanii wengine. Yes.
So ukiona mtu anakukatisha tamaa, unachukua hicho kitu anachokisema unaweka moyoni, then unakifanyia kazi kwamba ipo siku akiona mafanikio yako atasema kumbe hakuna kitu ambacho ni rahisi.
Kabisa.
So fanya kazi, fanya kitu unachokipenda kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba anasikia aibu anayokatisha tamaa. Ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali sana?
Tanzania nampenda Damwadawa, ndo nampenda, ambaye amecheza kwenye movie ya Kombolela.
Unatamani nini kwenye maisha yako kiujumla?
Natamani kufika mbali kwenye kazi ya sanaa. Kwanza, kitu cha kwanza ni mshukuru Mungu sana, na pia naendelea kutoa shukurani kubwa kwake. Natamani anifikishe mbali, nifike mbali kwenye hii kazi ya sanaa. Yaani natamani kuifanya kuwa ndo kazi yangu.
Plani zako mwaka huu katika comedy umezipanga vipi?
Nimejiandaa kwa mambo makubwa sana. Kikubwa mashabiki watupe support ya kutosha ili tuendelee kupata nguvu ya kufanya kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo wasisahau kutulike, kucomment na kushare kule YouTube na TikTok pia.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa. Sijaolewa ila naitwa mama. Mimi ni single mama.
Okay. Okay, na mtoto wako unatamani siku moja aingie katika tasnia?
Ndiyo, natamani aingie kwenye sanaa kwa sababu nikimwangalia ni kitu ambacho hata yeye pia anakipenda.
Okay. Kwa hiyo kipo kwenye damu maana yake.
Kipo kwenye damu na amekuwa ni support kubwa sana kwangu. I mean, niseme ni watoto, sio mtoto. Watoto wawili. Kwa sababu hata kitu ninachokifanya huwa nawaambia kabisa naenda wapi. Na ikatokea labda nimeshoot kama hivi ya juzi. Mara nyingi huwa wanaitazama na wanafurahia, wanapendezwa na kitu ninachokifanya.
Okay.
Wamekuwa wakiniambia mama unafanya vizuri. So inanipa nguvu kubwa sana ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Na kitu kingine bila kusahau, mamangu mzazi amekuwa ni support kubwa sana kwangu.
Okay.
Kwa sababu nimekuwa nikimwambia huwa nafanya kazi ya sanaa. Amekuwa ni mtu wa kwanza kunipa support na kuniambia nisiache kufanya kitu ninachokifanya.
Okay.
So namshukuru sana mamangu mzazi.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa mkoa huu?
Hapana, mimi sio mwenyeji ila ni wa kuja tu.
Okay. Na wewe Leti ni mwenyeji wa mkoa huu?
Hapana, nimekuja tu.
Umekuja tu huko. Kwa hiyo ni mwenyeji wa mkoa gani?
Labda niseme Rombo.
Rombo. Mkoa wa Kilimanjaro, si ndio?
Kilimanjaro, labda Moshi vijijini inaitwa Moshi vijijini.
Ila umetokea Rombo. Moshi vijijini. Okay, sawa sawa. Okay, unawaasa nini wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro?
Mimi nawaasa wasanii wa mkoa wa Kilimanjaro wajitahidi kufanya kazi zao kwa bidii, wafanye kazi kwa kujielewa na pia wasiweke mambo ya usuperstar kwenye kazi. Mtu umeitwa kufanya kazi, fanya kazi. Yaani fanya kazi kwa kujielewa ukiwa kama mtu mzima.
Kwa mfano ukakutana na msanii
Yes.
mkubwa, tuseme umekutana na Violet ambaye umesema unampenda kwenye dunia, si ndio?
Yes.
Kitu gani cha kwanza kabisa ambacho utachomwambia baada ya salamu, kila kitu gani cha kwanza utachomwambia?
Kitu cha kwanza ambacho nitamwambia, je, alianzaje kwenye kazi ya sanaa? Yes.
Hicho tu.
Nesi hicho tu nitamwambia kwanza alianzaje kwenye kazi ya sanaa, maana sio rahisi.
Okay.
Yes.
Ukisema sio rahisi maana kuna ugumu, si ndio?
Si sana, ila nitamuuliza tu.
Ila sio rahisi. Okay. Sasa Mwadawa wa Kombolela ndo ghafla ameingia hapa. Ghafla ameingia hapa. Kitu gani utamwambia?
Kitu cha kwanza nitamuomba anishauri. Na pia nitatamani kufika malengo aliyoyafika yeye, yaani sehemu alofika. Na kitu cha pili nitamuomba, kwa kuwa sisi ni wasanii wadogo, wasanii ambao bado tunajitafuta, aweze kutusaidia na sisi tufike kwenye malengo fulani kama aliyoyafika yeye.
Okay.
Aidha kutunyanyua, kutuelekeza, kutushauri na kutupa chachu ya kuendelea kufanya kile ambacho tunakifanya. Kikubwa tufike kama yeye.
Okay. Okay, basi kizuri sana. Kitu kimoja cha kumalizia. Niambieni kitu ambacho kinakufanya wewe una focus kwenye maisha. Maneno gani ambayo yanakufanya una focus kwenye maisha?
Maneno ambayo yananifanya mimi ni focus kwenye maisha, neno la kwanza.
Upambane zaidi.
Neno la kwanza, na ushikilia ule msemo unaosema usikate tamaa. Pambana kwa juhudi zako mchana na usiku. Kikubwa ukiamini kwamba ipo siku na wewe utafika kwenye level walizofika wenzangu.
Okay. Na wewe?
Kwanza ni ujasiri. Kuwa na ujasiri ndio jambo la kwanza. Pia kumuomba Mungu. Yaani kuna mambo ambayo yanaweza kukukatisha tamaa, lakini ukiwa na ujasiri na ukiwa na Mungu, na hakika kabisa utafika mbali katika kitu chako ambacho unakifanya. Au tunasema ile ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Kwa hiyo ule mwendo ndio unatakiwa ufocus nao, sio kurudi nyuma.
Okay. Sawa sawa, basi vizuri sana.
Yes.
Okay, kwa watazamaji wa Sifa Online TV napenda kusema asante sana kwa kushirikiana nasi, asante sana kwa kuichagua Sifa Online TV, asante kwa kutuweka sisi kiganjani mwako na uweza kutizama kipindi chetu kizuri sana cha Sanaa and Spotlight. Kizuri ni wewe hapo kukaa karibu na sisi kila siku kila mara, na next week nitakuwa na msanii mwingine ambaye mtapenda kumfahamu na mtapenda sana stori zake ambazo atakuletea kupitia Sifa Online TV. Basi kitu kimoja nataka kukumbusha, usiache kusubscribe, like, share na comment. Uambie washikaji wote wa karibu kwamba Sifa Online TV iko updated anytime, unaweza kuipata hapa. Kingine kizuri bana, pambania ndoto yako. Usichoke kupambania ndoto yako, na pia muombe Mungu sana aweze kukujalia pumzi, maana kila siku, kila paitapo leo ni kesho ya mtu mwingine, ni kesho yako pia. Basi asante sana kwa kushirikiana nami, asante sana kwa karibu na Sifa Online TV. Till next time, what's up?
Sifa Online TV, sauti ya jamii, jukwaa la kila mtu. Sifa Online TV, utapata habari, burudani na maarifa.